Kugombea, lakini wanachama kwa sababu wametambua makubwa aliyoyafanya kwenye chama, wameamua kumshawishi au kumwambia naye akagombee ili arudi kwenye nafasi ya mwenyekiti. Wewe kwa mawazo yako unahisi kwamba Freeman Mbowe ni wakati sasa wa kupumzika, uwenyekiti aachie Tundu Lissu, au unahisi ni muhimili mkubwa sana anatakiwa kuwepo kwenye chama kama mwenyekiti? Lakini vile vile unahisi Tundu Lissu ana ile convincing power na ile skilled leadership kwa sababu yupo kwenye siasa muda mrefu, kwamba anaweza akaongoza chama cha Chadema kwa weledi mkubwa kuliko Mbowe? Karibu sana.
Asante sana bana, nashukuru kwanza kwa swali lako ni la kisiasa.
Ndio.
Unajua ukija kwenye masuala ya siasa kidogo huwa najaribu kufuatilia kidogo kidogo, japo sio sana, lakini tukielekea kwenye upande wa chama kikuu unachokisema cha Chadema kinachoendelea kwa sasa hivi, kwangu mimi binafsi kwanza napenda kinachoendelea kwa sababu ile inaleta kwanza ile mwamko wa watu, sawa.
Ndio.
Unaleta mwamko kivipi? Ukiangalia sasa hivi Tundu Lissu na Mbowe nikawa tayari washagawa watu, wana watu wao sasa hivi kuelekea kwenye uchaguzi, na tunavyozungumza nadhani kesho wanafanya uchaguzi, yeah.
Uchaguzi, of course, yeah.
Mimi napenda kwa sababu kutokea challenge. Unajua Mbowe kashakaa kwenye madaraka muda mrefu sana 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 sana, na inasemekana kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viendi sawa, kwa sababu watu sasa hivi wanataka mabadiliko sasa.
Muda mrefu, yeah.
So kinachoendelea pale Chadema mimi nakipenda sana, na ni wakati sahihi Mbowe ampishe Tundu Lissu, sababu Tundu Lissu anaonekana yuko strong sana.
Je, okay, sawa. Na unahisi kwamba Tundu Lissu anaweza akaiongoza Chadema vizuri?
Asilimia 100, asilimia 100.
Sasa mimi kama mwandishi na jambo la kuhoji.
Ndio.
Tundu Lissu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chadema, manake alikuwa ni makamu mwenyekiti wake na Mbowe, si ndivyo?
Ndio.
Manake msaidizi, manake alikuwa bado ana nafasi ya kumwelekeza mazuri Mbowe aweze kuendeleza chama vizuri, aweze kupiga hatua. Na ukiangalia kwa muda mrefu kidogo, nadhani Chadema hawajawahi kushika nyadhifa kubwa, kumiliki dola 100% kama rais, na miaka yote walikuwa wanashindwa.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia viongozi waliokuwepo muhimili tangia mwanzo ni Tundu Lissu na Mbowe.
Ndio.
Je, huoni kwamba hakuna changes zitakofanyika akiwepo aliyekuwa makamu kupandishwa kuwa mwenyekiti?
Ah, mabadiliko yatakuwepo kwanza. Unajua kuwa mwenyekiti na kuwa makamu ni vitu viwili tofauti sana, kwa sababu unajua mwenyekiti ndo anakuwa na madaraka kuliko huyu makamu. Makamu yeye labda anaweza kawa anatoa zile proposal, basi tufanye hivi, lakini mwenyekiti anaweza kusema ili ndio, ile hapana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama Tundu Lissu anaweza kakaa pale kwenye kiti mwenyewe, mi naona kuna mabadiliko anaweza kaendelea, kwa sababu atakuwa na maamuzi yake yeye mwenyewe, atakuwa anaamua.
Okay, sawa. Na je, kufuatia hii taharuki inayozua sasa hivi inayoendelea, nafikiri leo walikuwa na kikao cha kamati kuu pale Dar es Salaam leo pale Mlimani City.
Ndio. Kamati kuu ya chama. Ndio.